Asante sana kwa kuendelea kuitazama Bisan Online Media. Moja kati ya habari kubwa iliyoteka vichwa vingi vya habari wiki hii ni kuhusiana na sakata la kesi ya mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujadiliwa katika bunge la Umoja wa Ulaya, na mjadala huo wa bunge la Umoja wa Ulaya kuhusu kesi ya Mbowe ulifikia tamati, ambapo mwenyekiti wa bunge hilo siku hiyo ya mjadala kwa hasira sana alitoa agizo zito kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa kuwa kwa haraka sana bila masharti amwachie Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kitendo cha bunge la Umoja wa Ulaya kuijadili kesi ya Freeman Mbowe kiliweza kuibua maswali mengi sana kwa Watanzania. Wapo waliofurahishwa na hali hiyo ya bunge la Umoja wa Ulaya kuijadili kesi ya Mbowe na kumtaka Rais Samia amwachie Mbowe, lakini pia wapo ambao walichukizwa na tamko la mwenyekiti wa bunge la Umoja wa Ulaya kwa Rais Samia kuwa amwachie Freeman Mbowe. Sote tunafahamu kuwa Umoja wa Ulaya ndiyo umoja wa mataifa ambapo tamko ama agizo la Umoja wa Mataifa huwa halipingwi na rais yeyote yule kutoka katika nchi yoyote ile ambayo imejiunga na mfumo wa Umoja wa Mataifa, kwa sababu ukipinga tu, kitu cha kwanza ni kwamba nchi yako itawekewa vikwazo vya kiuchumi ambapo itaondolewa katika mfumo wa Umoja wa Mataifa, na ikishaondolewa hapo basi ndege zitazuiliwa kutua katika kiwanja chochote kile cha nchi yoyote ile duniani, kunyimwa kwa misaada mbalimbali na kadhalika. Swali ni je, Rais Samia Suluhu Hassan atasalimu amri na aweze kumwachia Freeman Mbowe ama atakaidi tamko la Umoja wa Mataifa? Nikusihi ungana nami mpaka mwisho. Majibu ya swali hilo utayapata ndani ya video hii. Kikubwa ni kuweka umakini katika kusikiliza mpaka mwisho. Sasa kumeweza kuibuka mdahalo mkubwa sana huko Facebook juu ya ile hali ya bunge la Umoja wa Ulaya kujadili kuhusiana na kesi ya Mbowe na kumtaka Rais Samia aweze kumwachia Mbowe, na mdahalo huo ulikuwa na azimio lililokuwa likisema, je, Rais Samia Suluhu Hassan atamwachia Freeman Mbowe ama atakaidi agizo la Umoja wa Ulaya na kuendelea kumshikilia Freeman Mbowe? Hilo ndilo azimio la mjadala juu ya kesi ya Mbowe, agizo la Umoja wa Ulaya na maamuzi ya Rais Samia kuhusu kutii agizo la Umoja wa Ulaya na kumwachia Mbowe lililowekwa mezani na mdau. Sasa azimio hilo lilikuja na pointi zifuatazo kutoka kwa Watanzania. 1. Ndiyo, Rais Samia lazima atamwachia Freeman Mbowe tu. Kikubwa agizo limeshatoka juu na amelisikia, kwa hiyo lazima atamwachia tu na hawezi kukaidi agizo la Umoja wa Ulaya kwa sababu Umoja wa Ulaya ni Umoja wa Mataifa. Akizingua tu anapigwa pini, na akipigwa pini tu taifa litaumia na wananchi wataumia kwa sababu ya mambo yao ya kisiasa. So lazima atamwachia tu, Mbowe sio gaidi. 2. Samia lazima tu atatii amri kutoka kwa wakubwa wa dunia. Hawezi kubishana na wakubwa hata siku na moja. Lakini hata hivyo, kwa upande wangu mimi sioni kama kuna haja ya viongozi wetu kuwa na visasi vya kisiasa, maana ipo kesho kuna kufa. Je, ukifa utaenda kujibu nini kwa Mungu? Kwa hiyo nawaomba viongozi wetu wasichukiane kisiasa. Wote nawapenda na ninaipenda Tanzania yangu. Sipendi kuona hii hali katika taifa langu la Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. 3. Rais Samia hawezi kukataa agizo kutoka juu. Najua atamwachia tu japo atazuga. 3. Rais Samia hawezi kukataa agizo kutoka juu. Najua atamwachia tu japo. 3. Rais Samia hawezi kukataa agizo kutoka juu. Najua atamwachia tu japokuwa atazugazuga, lakini atamwachia tu. 4. Rais Samia hawezi kukubali kumwachia Mbowe kwa sasa mpaka baada ya uchaguzi wa mwaka 2025 kwa sababu lengo lake ni kuchukua nafasi tena ya kuwa rais kwa mara nyingine. So anahisi labda akina Mbowe watamuharibia, ndio maana amewahi kuwapiga pini mapema. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya Watanzania juu ya azimio la mdahalo ulioletwa mezani na mdau kupitia Facebook. Sasa ni yapi maoni yako ewe? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea muda huu. Na asante sana kwa kuwa nami mpaka mwisho. Tukutane wakati mwingine.